Ndogo sana. Yes, mfalme Cloud, tuambie bana. Unaona uwanja umekuwa na kelele nyingi sana. Kwa upande wako una maoni gani?
Maoni yangu mimi na kweli habari nimeiona. Kwanza niseme nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa imani na nguvu Mheshimiwa Khalid ambaye ni mkurugenzi wa GSM Company Group. Na la pili kwa wale wote ambao waliozunguka pamoja na wanachama wa Yanga pamoja na uongozi wa Yanga. Kilichonisikitisha mimi, ndugu mtangazaji, hasa kwa waandishi wa habari, neno langu nataka kusema moja tu. Kabla haujataka kutia neno, fanya research ya jambo. Wengi wamekuwa wakizungumzia tu kwamba tumeona viwanja, tumesikia viwanja vikifanya hivi, vikifanya hivi, vikifanya hivi, watu wanamiliki nusu, lakini nataka nikwambie ukweli, watu watembee. Sasa hivi mtandao uko wazi, waangalie kweli haya wanaozungumza yana ukweli ndani yake. Hili jambo ambalo tumekaa almost miaka zaidi ya 90, Yanga hatuna uwanja. Leo anatokezea mfadhili anatumia imani yake kuweka 50-50, 50 Yanga 50 GSM, lakini still anakuja kutoka mtu anazungumzia kwamba mgawanyo uko vipi, bila ya watu kufikiria kwamba kesho na kesho kutwa huyu mwekezaji ndio yeye ana riski sana kuliko Yanga. Kwa sababu leo nataka kukwambia kitu ambacho watu hawakijui. Kwa mfano leo Mungu amemjalia GSM amewekeza pale, uwanja umeshajengwa, umeshakamilika. Ghafla labda Mwenyezi Mungu muda wake akamhitaji, nani ananufaika? Sasa ananufaika Yanga. Tumeelewana vizuri? Au pengine GSM Mungu amwepushie mbali aje afilisike, nani atakuja kuumia? Si uwanja tayari ushaujenga, uwanja huwezi kuuhamisha. Kwa hiyo watu wasiseme kwamba Yanga wamelaliwa au Yanga wanaumizwa. Yanga wananufaika na watanufaika sana kupitia kiwanja hichi, watakaokuja na watakaokuja na watakaokuja. Watu waache kutia choko choko noko hivi, na kuna wengine na washangaa sana, elimu zao ni waandishi wabobovi, nasema waandishi ambao waliokomaa, waandishi wakubwa, lakini unakuta mtu sijui labda ndo niseme haya mambo yenu kutafuta watu wanatafuta pengine wafuatiliwe au kiki ama nini sielewi. Unakuta mtu ana heshima yake lakini anazungumza vitu ambavyo wala havina msingi. Hivi vitu havijawahi kujitokeza kwa Tanzania kwa mtu kuweza kuwekeza hali kama hii. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba watu, kabla hujaanza kulaumu au kutaka kutia dosari, fanya research ya kutosha. Nini maana ya uwekezaji? Jaribuni kutafuta wataalamu wa biashara, tafuteni wanasheria, tafuteni watu ambao wana experience ya mambo kama haya. Si tu wewe umezoea kufanya vitu vyako vya ujanja ujanja, halafu leo uje uanze kudiscuss vitu kama hivi. Mambo ya uwekezaji si mambo ya vitu vingine watu wanavichukulia vitu vidogo vidogo. Hivi ni vitu vikubwa, watu wanawekeza hela nyingi pale.
Eh?
Umenisikia vizuri?
Okay.
Yeah.
Sasa watu wanawekeza pesa nyingi. Wito wako ni upi sana sana, Cloud?
Wito wangu mimi nataka niwaambie watu wasiwavunje tamaa kwa wawekezaji ambao wana uthubutu. Kwa sababu haya maneno maneno akiwa mwengi yule hajalazimishwa. Tumeelewana vizuri? Ana mambo yake chungu mzima, lakini upendo wake, nafsi yake na uwezo wake Mwenyezi Mungu aliomjalia ndo akaamua kukifanya kile anachotaka kukifanya. Lakini nilichokigundua hapa ni watu tu wana ile husda na chuki, tuseme na roho mbaya, na ndio maana ukakuta kwamba Watanzania baadhi yetu maisha yetu yanakuwa ni magumu sana kuendelea, kwa sababu mwanadamu akitaka kusaidiwa tu, na sio swala uwanja tu, mambo mengi tunayaona hapa nyumbani. Mtu akitaka kufanya kitu kwa ajili ya maendeleo, basi lazima anaweza akatokezea mtu mmoja ama wawili wanatia chokochoko, ili mradi lile jambo lile lina uzito ndani yake ama lisifanyike. Hatuwezi kuwa na maendeleo. Maendeleo yote lazima yanahitaji usubutu. Bila ya usubutu au kuriski jambo hakuwezi kuwa. Usifikirie kwamba linaweza likatokezea baya. Kwa nini usifikirie likitokea zuri? Si kuna mawili kati ya kufikiria, baya na zuri. Sasa kwa nini wewe uanze kufikiria kwamba litatokezea baya baada ya kwanza useme kwamba litatokea zuri? Lazima tujifundishe kwanza kutamani mazuri na kufikiriana mazuri na kuombeana mazuri. Usiseme tu kwamba labda kutakuja kutokezea conflict ama watu watazozana. Hapana, hizo ni imani potevu, na naomba Mwenyezi Mungu watu hao awadharau na wapuuzilie mbali yani.
Okay.
Yes.
Asante sana, Cloud.
Haya.